Maandalizi ambayo imewekwa pamoja na serikali na wadau wa elimu katika kuhakikisha kwamba maandalizi ya grade 9 inakuwa ni mazuri, na umesema kwamba at least we are 93% kulingana na ministry, that is.
Yeah, kulingana na ministry.
Kulingana na ministry.
Yeah, kulingana na ministry.
But what is the reality on the ground?
Kulingana na ministry, we are at 93% in terms of infrastructure, but realities ni kwamba teachers have not been retooled. Teachers wanakuwa retooled kufundisha, lakini hawakuwa retooled guide learners on career pathways. Unaona? And that is the most important, na hiyo ndio kitu cha maana sana. Walimu wanafundishwa tu kufundishwa, kufundisha darasani, lakini si kusaidia mwanafunzi kuchoose career ambaye anataka. Hiyo ndio hali halisi ambayo iko kwa ground. Alafu na pia tukiangalia kuhusu infrastructure, unajua sasa tukizungumzia kuhusu mwanafunzi, tunazungumzia kuhusu wanafunzi wote. Hakuna mwanafunzi wa private, hakuna mwanafunzi wa public. Mwanafunzi ni mwanafunzi. As much as tuna put more focus kwa government schools ambazo tunajua kwamba ni burden, ni responsibility ya serikali, but unakuta ya kwamba kuna most of the learners wanapata their wanafundishwa na private schools, na pia tunahitaji pia kuwa kufocus on infrastructure ya private schools. Kuna zile ambazo ziko well able to an extent ya kwamba hata zinashinda government, lakini kuna zile ambazo ziko chini sana to an extent ya kwamba focus pia zinahitaji kuangaziwa kuhakikisha kwamba zina enough resources na pia infrastructure ya kuweza kuhakikisha kwamba learners wanapata the right, wanafundishwa the right curriculum when they transition.
Ndio.
Yeah, so focus unajua ya serikali ni kwa public school. But now
So wakisema asilimia 93, hiyo ni ya public school.
Hiyo ni ya public, wanazungumzia kuhusu public school.